Niwe jasiri kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Hallelujah. Tell your neighbor that I want you to dance for the Lord, enjoy yourself.
Ningelipenda ukafurahi katika Bwana na umchezee Bwana
Dance like you have never danced anymore.
kama vile haujawahi fanya tena.
Amen.
Amen.
I want to sing this song. Nina siri naye Yesu.
Nataka niimbe wimbo huu, niko na siri na Yesu, na inanifanya kuwa jasiri.
Yanifanya niwe nini? Yaniburudisha.
Amen.
Inafanya ninarukaruka. Tena Hosana amen.
Hallelujah.
Amen. Hebu leta yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Hey. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Hey! Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Hey!
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Vigelegele. Chezea Bwana Yesu vigelegele. Vigelegele kwa Yesu. Hey, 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 hey. Jipe raha ndani ya Yesu. Haya, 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 haya. Hey. Wamama kwa vigelegele vilienda wapi? Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda. Hey.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile.
Nione lile atakalolitenda.
Haleluya. Oh, nimesimama kwenye munara, nione lile atakalolitenda.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda.
Nimesimama kwenye munara, Piga Bwana Yesu makofi yetu na unashinda mzee Maro. Kuna haja gani tusijizuie? Hakuna kujizuia. Duniani walikuwa nasema vunja mifupa. Saa hii si kuvunja mifupa. Hapa ni kuikula na kuimeza kabisa. Piga Bwana Yesu makofi. Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ameshinda kifo na mauti. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hatabadilika yeye. Ni mwanaume wa wanaume. Akisema ndio, hakuna kusema hapana. Akiahidi anatenda. Haleluya. Hey, kushinda Bwana. Mungu wa majeshi,
Ni lipi likushindalo wewe?
Hey,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Hey, Baba,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Bwana wa
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
hey, Sema waimbaji,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Hey,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Kuja kuvuka kuvuka,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Baba, Tunainua mikono,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Baba, Tunainama tunainuka,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Baba, Tunainama tunainuka,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Baba,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Hey!
Ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Tunakuabudu,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe?
Baba, oh Baba,
Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo?
Ni wewe Masia.
Wewe Masia,
Baba,
ni wewe Masia,
tunakuabudu,
ni wewe Masia,
Viumbe vyote vinakuinua,
ni wewe Masia,
Maserafi makerubi wanakuabudu.
ni wewe Masia,
Baba, Baba,
ni wewe Masia,
Hebu mwambie muinue mikono, mwambie tena ni Masia.
Ni wewe Masia,
Wewe Baba,
ni wewe Masia,
viumbe vya kuabudu,
ni wewe Masia,
vijisi twakuinua,
ni wewe Masia,
tunainua mikono yetu
ni wewe Masia,
twanyenyekea mbele zako.
ni wewe Masia,
Ni wewe Masia,
ni wewe Masia.
Hayuko tena kaburini.
Umefanya mengi Bwana, moyo wangu kusifu.
Moyo wangu wakusifu. Twende.
Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Umefanya.
Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Hebu mwambie tena.
Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Kwa yale
Kwa yale umefanya, moyo wangu wakusifu. Kwa yale umetenda,
Moyo wangu,
moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana,
moyo wangu,
moyo wangu wakusifu.
Umefanya.
Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Nimekutegemea wewe, nimeona mkono wako, nimekutumaini wewe, nimeona wema wako. Kwa yale
Kwa yale umefanya, moyo wangu wakusifu.
Kwa yale, kwa yale,
Kwa yale umetenda,
moyo wangu,
moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana,
moyo wangu,
moyo wangu wakusifu.
Asante Yesu.
Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu.
Yeah, Jehovah, Jehovah, wewe ni Yehova.
Jehovah, Jehovah, wewe ni Jehova.
Yehova, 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 wewe ni Yehova.
He remains God.
Anabakia tunakuabudu Yesu, tunakuheshimu Yesu, wewe mfalme mfalme, Bwana mabwana.
We worship you, Jehovah. We honor you, Jehovah. King of kings and Lord of lords. All that we can give to our Savior.
Kile ambacho tunapatia mfalme wetu.
Na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja.
Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja.
Na
Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja.
ona
Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja.
nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama yala afuatavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yala afuatavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani.
Hebu mwambie tena,
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yala afuatavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani.
mwambie tena.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yala afuatavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani.
Nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu na wewe, nirejeshe furaha ya wokovu, nafsi yangu ya kutamani.
nijaze,
Nijaze
Nafsi yangu,
Yakutamani.
nafsi yangu,
Nafsi yangu yakutamani.
Nafsi yangu,
Nafsi yangu yakutamani.
yakutamani, Nafsi yangu,
Nafsi yangu yakutamani.
Nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
niweke,
niweke karibu na wewe, nirejeshe furaha ya wokovu, nafsi yangu yakutamani.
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 I stand, Lord, my life is in your hands. Lord, I'm Lord, to see your desires revealed in me.
Give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. Natoa maisha yangu. Natoa maisha yangu ili unitumie. Natoa maisha yangu. Natoa maisha yangu ili unitumie.
I surrender all to you, my King. I surrender all, I surrender all to you, my King.
I surrender all, I surrender to you, my King. I surrender all, I surrender all, all to you, my King.
Natoa,
Natoa yote, natoa yote, yote kwako, natoa, natoa yote, natoa yote, yote kwako, natoa,
natoa,
natoa yote, natoa yote, yote kwako, natoa, natoa yote, natoa yote, yote kwako, natoa.
Here I am, here I stand. Lord, my life is in your hands. Lord, I'm longing to see your desires revealed in me.
Give myself away. Give myself away so you can use me. I give myself away. Give myself away so you can use me. Natoa maisha yangu, natoa maisha yangu ili unitumie.
Take my heart, take my life as a living sacrifice. All I give, all my hand, Lord, I place them in your hands.
Give myself away. Give myself away so you can use me. Natoa maisha yangu, natoa maisha yangu ili unitumie.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Muulize tena.
Je, kuna neno, Kuna neno, kuna neno usiloliweza. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Hakuna neno,
Usiloliweza.
hakuna jambo,
Usiloliweza.
hakuna neno,
Usiloliweza.
hakuna jambo.
Usiloliweza.
Njia zako Baba zapita njia za wanadamu, mawazo yako Baba yapita mawazo ya wanadamu.
Njia zako Bwana zapita njia za wanadamu. Mawazo yako Bwana yapita mawazo ya wanadamu.
Njia zako
Njia zako Bwana zapita njia za wanadamu. Mawazo yako Bwana yapita mawazo ya wanadamu.
Yesu Mwokozi, nakupenda, kwani ulinipenda.
Yesu Mwokozi, nakupenda,
Sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya
Mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
Najitoa, najitoa kama dhabihu, niubebe uwepo wako. Najitoa,
Najitoa kama dhabihu,
toa kama dhabihu, najitoa, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu,
kama dhabihu,
najitoa kama dhabihu,
Baba, oh,
niubebe uwepo wako,
Baba, niubebe uwepo wako.
niubebe uwepo wako,
Baba, niubebe ushindi wako.
niubebe ushindi wako,
Baba, niubebe na moto wako.
niubebe na moto wako,
Najitoa, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu,
najitoa, najitoa Baba,
najitoa kama dhabihu,
kama dhabihu
najitoa kama dhabihu, niubebe uwepo wako,
Baba, niubebe uwepo wako.
niubebe uwepo wako,
Oh, niubebe urembo wako.
niubebe urembo wako,
Oh, Baba, nizibebe na nguvu zako.
nizibebe na nguvu zako,
Oh, Baba, niubebe uzuri wako.
niubebe uzuri wako.
Where are the worshipers in the house?
Wako wapi waabuduo katika nyumba?
There's nothing that we can give to King Jesus
Kuna kitu tunaweza kumpatia Yesu
for the great thing that he did on the cross for us.
kwa yale mambo makuu ametenda msalabani kwa ajili yetu.
We cannot give him anything except worship,
Hatuwezi mpatia chochote isipokuwa tu maabudu, kwa sababu yeye hawezi jiabudu mwenyewe.
because he cannot worship himself. Let the worshipers in this house raise up their voices
Wacha waabuduo katika nyumba hii wainue sauti zao katika nchi ya walio hai, wakamwabudu mfalme wa wafalme anapoketi katika enzi.
in the land of the living and worship the King of Kings as he sits on the throne. Moyo wangu wakuinua ewe Bwana Mungu wangu, moyo wangu
Wakuinua ewe Bwana Mungu wangu, wangu wakuinua ewe Bwana Mungu wangu,
moyo wangu
Moyo wangu wa kuinua, ewe Bwana Mungu wangu, moyo wangu wa kuinua, ewe Bwana Mungu wangu.
Moyo wangu wa kuabudu, ewe Bwana Mungu wangu, moyo wangu wa kuabudu, ewe Bwana Mungu wangu,
Moyo wangu wa kuabudu, ewe Bwana Mungu wangu, moyo wangu wa kuabudu, ewe Bwana Mungu wangu.
Moyo wangu waona kiu, ewe Bwana Mungu wangu, moyo wangu waona kiu, ewe Bwana Mungu wangu,
Moyo wangu waona kiu, ewe Bwana Mungu wangu, moyo wangu waona kiu, ewe Bwana Mungu wangu.
ewe Bwana Mungu wangu,
Ewe Bwana Mungu wangu,
ewe Bwana ngome yangu,
ewe Bwana ngome yangu,
ewe Bwana nguvu zangu,
ewe Bwana nguvu zangu,
ewe Bwana ushindi wangu.
ewe Bwana ushindi wangu.
Baba nanyenyekea, Baba Pokea manukato.
Pokea manukato, pokea manukato, chini ya miguu yako, pokea manukato, pokea manukato, pokea manukato, chini ya miguu yako, pokea manukato.
Baba, chini Baba, Baba, chini, Oh, Baba unastahili, Baba unastahili, Mfalme unastahili, Baba unastahili, chini ya miguu yako pokea manukato.
Pokea manukato, pokea manukato, chini ya miguu yako, pokea manukato, pokea manukato, pokea manukato, chini ya miguu yako, pokea manukato.
Baba, chini, Baba, Baba, chini, Baba unapendeza, Baba unanukia, Baba unapendeza, Mfalme unanukia, chini ya miguu yako pokea manukato.
Pokea manukato, pokea manukato, chini ya miguu yako, pokea manukato.
Baba, Chini ya miguu yako pokea manukato.
Chini ya miguu yako, pokea manukato.
Chini ya miguu yako pokea manukato.
Chini ya miguu yako, pokea manukato.
Chini ya miguu yako pokea manukato.
Chini ya miguu yako, pokea manukato.
Upendo wetu.
We love you, King Jesus.
Upendo wetu tunakupa Yesu.
For you have done great and mighty things.
Umetenda mambo makuu na mambo ya ajabu.
Utanijenga, nijenge, imarisha msingi wangu, e Bwana, nivute karibu nawe, nasogea kwako kuyatimiza mapenzi yako.
Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha msingi wangu, e Bwana, nivute karibu nawe, nasogea kwako, kuyatimiza mapenzi yako.
Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha msingi wangu, e Bwana, nivute karibu nawe, nasogea kwako, kuyatimiza mapenzi yako.
Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha msingi wangu, E Bwana, nivute karibu nawe, nasogea kwako kuyatimiza mapenzi yako. Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha msingi wangu, e Bwana, nivute karibu nawe, nasogea kwako kuyatimiza mapenzi yako.
Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako nikujue zaidi. Bwana, niwe kama wewe, Bwana, niwe kama wewe.
Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako nikujue zaidi. Bwana, niwe kama wewe. Bwana, niwe kama wewe.
Bwana, niwe kama wewe. Bwana, niwe kama wewe.
Bwana, niwe kama wewe. Bwana, niwe kama wewe.
Ewe Bwana,
Bwana, niwe kama wewe. Bwana, niwe kama wewe.
Your hand.
Shukuru Bwana kwa yako.
Hallelujah.
Asante.
We glorify the Lord.
Tumtukuze Bwana.
You can be seated.
Naweza kukaa.
And it's just by the grace.
Kuwa uweponi mwako Bwana ni kwa neema tu.
You have given us a privilege
Umetupatia fursa
to be here again.
kuwa hapa tena leo.
And for those who seek you in truth and in spirit, it's no longer in vain.
Na wale wanaokutafuta katika kweli si bure.
Thank you for each and every soul and every spirit.
Asante kwa kila nafsi na kila roho.
Thank you even for every flesh.
Asante hata kwa kila nyama mwili.
We are humble in your presence.
Tunanyenyekea uweponi mwako Bwana.
After we have praised you, we have worshipped you.
Baada tumekusifu na kukuabudu,
We also want to be fed in the spirit.
nataka pia tukalishwe katika roho.
Lord, as your word comes forth,
Neno lako linapokuja Bwana,
let it get a place in us.
wacha likapate nafasi ndani mwetu.
Speak to us.
Nena nasi,
Remind us of your goodness.
tukumbushe uzuri wako.
And Holy Spirit, use your servant
Na Roho Mtakatifu mtumie mtumishi wako
for the honor and the glory of your name.
kwa heshima na utukufu wa jina lako Bwana.
Thank you for anointing her.
Asante kwa upako uliopaka leo, na asante kwa uwepo wako Bwana.
And thank you for your presence. We all humble under your feet,
Tunanyenyekea sote chini ya miguu yako, tayari kupokea Bwana
ready to receive that which cometh from you.
kile kinachotoka kwako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody help me to bring the servant of God.
Hallelujah. Asante.
Give the Lord a clap offering now.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Asante.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Says, He is risen.
Baba, nataka nikushukuru kwa wakati huu wa kipekee ambao umetupatia.
Thank you, Holy Spirit, for your presence.
Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako.
Help us do what is right
Tusaidie kufanya kilicho cha sawa na kile tunachopaswa kufanya.
and what we must do. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Let the church say amen.
Kanisa liseme amen. Sunday ya Pasaka.
And on Easter Sundays, we children of God,
Na sisi Jumapili za Pasaka, sisi
I'm not talking about Christians.
siongee kuhusu Wakristo.
I'm not talking about Christians. I'm talking about children of God.
Naongea kuhusu watoto wa Mungu.
Because we have many Christians who are not children of God.
Kwa sababu kuna Wakristo wengi ambao si watoto wa Mungu.
Just because they were born in a Christian family,
Kwa sababu walizaliwa katika familia ya Kristo, wanajiita Wakristo.
they call themselves Christians. But I'm talking about the children of God who have accepted Jesus to be their Savior.
Naongea kuhusu watoto wa Mungu ambao wamekubali Yesu kuwa mwokozi wao
And they are living a life of Christ.
na wanaishi maisha ya Kristo.
That was the ones I'm talking to.
Hao ndio ndiye nazungumza nao.
The resurrection had been prophesied even in the Old Testament.
Ufufuo ulitabiriwa hata katika vitabu vya kale,
Today I have a lot, but I think I will not do everything, because the resurrection is the power of the church.
kwa sababu ufufuo ndio uweza wa kanisa.
It is why we are a church.
Ndio maana sisi ni kanisa,
Because Jesus lives.
kwa sababu Yesu anaishi.
He went down the grave and came out
Alishuka kaburini na akatoka na akachukua funguo kwa ajili yetu.
and took the keys for us. That's why the enemy cannot do anything if you stand in your position.
Ndio maana adui hawezi fanya lolote unaposimama kwa nafasi yako, kwa sababu Yesu alilipa gharama.
Because Jesus paid the price. Jesus paid the price.
Yesu alilipa gharama.
When you read Isaiah 25 verse 8,
Ukisoma Isaya 25 mstari wa 8
even Daniel 12,
hata Danieli 12
2 to 3.
2 hadi 3,
But let us look at Isaiah 25 verse 8. It says, he will swallow up death for all time. And the Lord God will wipe tears away from all faces. And he will remove the reproach of his people from all the earth.
yeye atameza mauti milele katika ushindi. Bwana Mwenyezi atafuta machozi katika nyuso zote, ataondoa aibu ya watu wake duniani kote. Bwana asema hili,
The Lord has spoken.
kwa sababu Bwana amesema hili.
That is a powerful verse.
Hicho ni kifungo cha nguvu, kifungo cha nguvu.
That is a powerful verse. If you read it under the power of the Holy Spirit, it's very powerful.
Ukisoma chini ya upako wa Roho Mtakatifu kina nguvu zaidi,
Because it is talking about some victory there.
kwa sababu kinazungumzia kuhusu ushindi fulani pale, machozi kupanguzwa
Tears being wiped away. And reproach. Na aibu.
na aibu kuondolewa.
Yeah. He has removed the reproach of his people
Ameondoa aibu ya watu wake kwa sababu ya kifo chake.
because of his death. Am I talking to Christians? Am I talking?
Naongea
Verse 9 says, and it will be said in that day, and that day is today.
na itasemwa ile siku, na siku ile ni hii.
In quotes, it's today.
Katika mabano ni leo.
And it will be said in that day, it's today. Behold, this is our God, for when we have waited that he might save us. This is the Lord, for whom we have waited. Let us rejoice and be glad in his salvation.
Katika siku ile watasema, ambayo ni siku ya leo, hakika huyu ndiye Mungu wetu tuliyemtumaini naye akatuokoa. Huyu ndiye Bwana tuliyemtumaini sisi, na tushangilie na kufurahia katika wokovu wake.
I'm running very fast. Isaiah 30 verse 19.
Isaya 30:19.
People of Zion, you will weep no longer. He will answer you.
Enyi watu wa Sayuni mnaoishi Yerusalemu, hamtalia tena.
Can you read it again? Hakuisikia Jeff.
Enyi watu wa Sayuni mnaoishi Yerusalemu, hamtalia tena.
Bado hawajasikia.
Enyi watu wa Sayuni mnaoishi Yerusalemu, hamtalia tena.
And 21 says, and Your ears will hear a word behind you. Turn to the right or to the left. That is 21. Verse 21.
Mstari wa 21, kwamba mtageuka kuume au kushoto, masikio yenu yatasikia sauti nyuma yenu ikisema, hii ndiyo njia, ifuateni.
Who is this one saying turn to the left and right?
Nani anayesema ya kwamba geuka kushoto au kulia?
Because after the death of Jesus, the Holy Spirit has become prominent.
Kwa sababu baada ya kifo cha Yesu Kristo, basi Roho Mtakatifu ndiye anayejulikaniwa.
So he's the one who is telling you, turn to the right or to the left.
Kwa hivyo yeye ndiye anayekwambia geuka kulia au kushoto.
Isaiah 29:24.
Isaia 29:24.
And those who err in mind will know the truth. And those who criticize will accept instruction.
Wale wanaopotoka rohoni watapata ufahamu, wale wanaolalamika watayakubali mafundisho.
Amen.
Amen.
Now, briefly, I want to talk about the supremacy of Christ.
Kwa ufupi nataka kuongea kuhusu uwezo wa Kristo.
The supremacy of Christ. And you can find this one in Colossians 1:15.
Wakolosai 1:15.
Now, he is the image of the invisible God,
Yeye ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana.
the firstborn of all creation.
Mwanzo ya yeye ndiye chanzo cha uumbaji wote.
For by him all things were created, both in the heavens and on the earth.
Kwa kupitia yeye vyote viliumbwa, vyote mbinguni na duniani.
What are all things?
Vitu vyote ni nini?
Thrones, thrones, dominions, rulers, authorities.
Enzi, tawala, mamlaka, uweza,
All things have been created through him
vyote vimeumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake.
and for him. Umesikia hiyo? Through him and for him.
Kupitia yeye na kwa ajili yake.
There's a song which says, Nakupa utukufu na heshima. It's not the King of Kings.
Yaani mfano,
Nakupa utukufu. Because all things, thrones, dominions, rulers, authorities, they are created through him and for him.
kwa sababu vitu vyote vimeumbwa kupitia yeye na kwake yeye.
We give you glory, Lord, as we honor you.
Nakupa utukufu napokuheshimu,
We give you glory, Lord, as we honor you.
tukupe
You are wonderful.
wewe wa ajabu,
You are worthy of praise. You are wonderful.
wastahili Bwana, wewe wa ajabu,
You are worthy of praise.
wastahili sifa.
Waswahili, wakupa utukufu na heshima. Kupa utukufu na heshima.
Nakupa utukufu naishi
Wewe waja wastahili sifa.
wewe wastahili,
Wewe waja
wewe wastahili.
Yes, he is before all things,
Yeye mfano wa kila kitu vyote,
and in him all things hold together.
na kupitia yeye vyote vimeshikamana pamoja.
He is the head of the church, the body.
Yeye ndiye kichwa cha kanisa na mwili.
The body is the church.
Yeye ndiye kichwa cha mwili wa kanisa.
And he is the beginning, the firstborn
Yeye ndiye mwanzo, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
from the dead, so that he himself will come to have first place in everything.
ili yeye mwenyewe awe mkuu katika vitu vyote.
He is first place in everything.
Yeye ni mkuu katika vitu vyote.
Verse 19 says, that is Colossians.
Wakolosai 1:19 inasema,
For it was the Father God's pleasure. Soma, soma.
kwa kuwa ilimpendeza Mungu kwamba ukamilifu wake wote wa kiungu uwe ndani yake.
Amen.
Amen.
Utapata. 27:62 to 66.
Mathayo
You don't have to read it, Bishop. They will read it at home. If they don't, it's not our business. 27:62 to 66.
27.
Usisome, Bishop. Nimesema watasoma nyumbani. Now this is a story.
Amen. Hii ndio habari.
Nothing could stop or keep Jesus
Kuna kitu kilimzuia Yesu kutokana na kufufuka.
Thank you for that one amen.
Asante kwa hiyo amen moja.
You guys, are you here?
Tuko hapa, mko hapa.
You have woken up now. It was thoroughly sealed.
Ya kwamba kaburi lilikuwa limewekwa kabisa, limefungwa.
And the religious chief priests
Na wale makuhani
ambao walikuwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo, no, Yesu Kristo is the fakist. Failed to understand.
Masadukayo walikosa kuelewa.
And even today, even in our buildings here, we still have Pharisees.
Hata leo, hata katika huduma hii hapa bado kuna Mafarisayo.
Some walked with Jesus.
Alafu wale makuhani waliokuwa wa kidini, Mafarisayo, walikosa kuelewa
Pharisees failed to understand that there is no rock,
ya kwamba hakuna mwamba, hakuna muhuri, hakuna mlinzi, hakuna jeshi
there is no seal, there is no guard, there is no army that could prevent the Son of God from rising up again.
ambao lingelizuia Yesu Kristo kutofufuka tena.
He took the keys
Alichukua funguo
and gave the keys to us.
na akatupa hizo funguo. Unaposhikilia funguo zako kwa nguvu,
If you hold your keys tightly,
iwapo umeshikilia funguo zako kwa nguvu,
nothing can limit you.
hakuna kinachoweza kukuzuia.
There's no power.
Hakuna uwezo, hakuna utawala, hakuna mamlaka,
There's no dominion. There's no rule. There's no principality.
hakuna falme, hakuna jina, hakuna mtu
There's no title. There's no man who can limit what God wants to do for you.
awezaye kuzuia kile Mungu anachotaka kufanyia wewe.
In Matthew 28,
Katika Mathayo 28
from verse 1 to 7, the Bible says,
toka mstari wa kwanza mpaka 7 inasema,
severe earthquake occurred.
kulitokea matetemeko makubwa duniani.
An angel came from heaven
Malaika akatoka mbinguni na akaliondoa lile jiwe na akaliketia.
and rolled the stone and sat upon it. Oh yes, he sat upon it.
Akaliketia.
In fact, the bishop, that fear for fear.
Walitetemeka na kuogopa,
And they became like dead.
wakawa kama wafu
Wale ambao walikuwa wako pale kuchunga inaitwaje hiyo kaburi.
kaburi. Malaika akaongea na wale kina mama.
The women who had come there.
Kuna kina mama walioenda pale,
And that angel gave them four messages.
na yule malaika akapatia jumbe nne.
The first one, he told them, do not be afraid.
Ya kwanza aliwaambia, msiogope.
Now, the reality of the resurrection brings you joy, not fear.
Ukweli wa ufufuo haukuletea uoga, unakuletea furaha.
Cowards.
Waoga.
Mgeukie mwenzako mwambie cowards. Write down Isaiah 49,
Andika Isaia 49
15 to 17,
15 mpaka 17
and 23 and 26.
na mstari wa 23 hadi 26.
23, na 26. Are we together?
Hawa mama alimpata pale kaburini akawapatia jumbe, akamwambia usiogope.
He told them, do not be afraid. Number two, he told them,
Ya pili akawaambia
he is not here.
hayuko hapa,
Ule mnamtafuta
hayuko hapa, mnayemtafuta hayuko hapa.
hayuko hapa. In other words, he was saying, Jesus is not dead.
Kwa njia nyingine alikuwa anawaambia Yesu hajafa.
He's not here.
Hayuko, kama Mathayo 22:31.
Bishop, you can translate this. Jesus said, but regarding to the resurrection of the dead,
Yesu akasema ya kwamba kuhusikana na kufufuka kwa wafu, je, hamjasoma
have you not read that which was spoken to you by God, saying,
ya kwamba yale yalikuwa yamesemwa kwenu na Mungu akisema
I am the God of Abraham, and the God of Isaac, and the God of Jacob?
ya kwamba mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
He is not the God of the dead, but of the living.
Yeye si Mungu wa wafu, yeye ni Mungu walio hai.
He's alive.
Yu hai,
His name is Emmanuel.
Jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi.
God is with us. That is in Ephesians 2:6.
Waefeso 2:6.
Alive, alive, alive forevermore. Jesus is alive, alive forevermore.
Jesus is alive, alive forevermore.
Alive, alive, alive forevermore. Jesus is alive forevermore. Number 3, this is what the angel said.
Ya tatu, malaika akawaambia, njooni muone, njooni muone.
Come and see. Come and see. Yes.
Ndio
Kuna ushuhuda, kuna nini? Uthibitisho.
ya njoo muone.
Come and see. So the women could check the evidence themselves
Kwa hivyo wale kina mama walienda wakajionea wenyewe
that the tomb was empty.
ya kwamba kaburi halina mtu,
And it's still, even up to today, it is empty.
na mpaka leo hii lilitupwa halina mtu.
I went there.
Alienda pale,
I was also like one of the women. God with us.
Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nawe, Mungu pamoja nami.
God with you. God with me. So I was saying, the number 3 instruction the angel gave is come and see.
Kwa hivyo nilikuwa nasema ujumbe wa tatu ambao malaika alipeana kwamba njoo muone.
I said these women were supposed to check the evidence.
Nilisema kwamba wamama walikuwa waenda waone kwa ushahidi, washuhudie ya kwamba kaburi lilikuwa halina mtu,
And the tomb was empty. And I was saying it is empty up to today.
na akasema kwamba halina mtu mpaka leo.
That is very true.
Hiyo ni kweli.
It is an historical fact.
Ni enda mbio, enendeni mbio mkawaambie.
Tell. They were to spread the joy of the resurrection of Jesus.
Ilikuwa wakaeneze furaha ya ufufuo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We too are to spread that great news
Nasi pia inafaa tukaeneza habari njema kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo.
about the resurrection of Jesus Christ. That is our power.
Hiyo ndio uweza wetu.
That is where we make a difference.
Hapo ndipo tunaleta utofauti
That our God is not in the tomb.
ya kwamba Mungu wetu hayuko kaburini.
Muhammad is a tomb.
Muhammad yuko hai, yuko hai milele na milele.
Is alive forevermore. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Are you happy for this news?
Uko na furaha kwa sababu ya habari njema.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now today, I was just talking about the part of ile ilifanyika mwanzo.
Sasa
Now today we call it an Easter Sunday.
leo tunaita ya kwamba Jumapili ya Pasaka,
And Colossians 2:14
na Wakolosai 2:14
and 15 is our power.
na 15 ndio nguvu zetu.
Says he canceled the written code.
Yeye alisawazisha hati iliyokuwa imeandikwa.
He canceled the certificate of debt,
Alikanusha ile hati miliki ya kifo
which consisted written court decrees,
ambayo ilikuwa imewekwa, ilikuwa imeandikwa sheria
which were against us, that stood opposed to us,
ambayo ilikuwa kinyume nasi, ambayo ilisimama kinyume nasi, ambayo ilikuwa ya ukatili kwetu.
hostile to us. He took it away and nailed it at the cross.
Aliondoa na akaiandika msalabani.
Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Ndio.
And he disarmed the powers and the authority.
Naye akavua uweza na mamlaka.
I wish people here would the powers and authorities, which means there's no negative power of authority
Uweza na mamlaka inamaanisha hakuna mamlaka yenye nguvu, ama hakuna mamlaka au uwezo wa kinyume
that is supposed to disturb you.
ambayo inapaswa kukusumbua.
If, in quotes,
Ikiwa katika mabano
you carry the real Jesus,
unabeba Yesu wa kweli,
and else you carry a fake one.
pengine umebeba yule ambaye ni feki,
That's why you fear wachawis, because you carry a fake one.
ndio
Neighbors ukidhani wana wivu because you are not hujafanya nini? Hujakombolewa. Yesu hajaingia. Mtu ambaye ako na Yesu wa sawa, huyu ambaye tunatoka consisting written code
kifo ambayo kilikuwa kimeandikwa kifo,
that stood opposed to us,
ambaye ilisimama kinyume nasi, chenye ukatili kwetu, alikiondoa akiandika pale msalabani.
hostile to us. He took it away, nailing it at the cross. Yes, it is at the cross.
Ndio msalabani,
And Jesus left the cross, is not there.
na Yesu aliacha msalabani pale.
What the cross shows is victory.
Kile kiko kwa msalaba ni ushindi,
That symbol ilikuwa inaonekana ni kitu cha laana msalaba, lakini kwetu umekuwa ni baraka.
imekuwa ni ushindi, imekuwa ni ishara ya ushindi na baraka.
Symbol of a blessing. 15 says, having disarmed the powers and authority.
Baada ya kuvua mamlaka na uweza,
He made a public spectacle, that is the performance.
Alifanya maonyesho ya wazi,
Or we can look at an event that is very impressive
alifanya tukio la kuvutia mno
and exists exciting.
na lenye kuvutia,
To look at the situation that carried a lot of attention.
kuangalia hali ambayo ilivutia sana.
How did he come down? How can he disappear from the grave?
Anawezaje kutoka kaburini?
And the third day they see him walking in Jerusalem.
Na siku ya tatu anamuona akitembea Yerusalemu.
He gave us the keys.
Alitupatia funguo
According to Matthew 16:19.
kulingana na Mathayo 16:19.
You know what?
Najua nini?
Every Easter, na wasengenyaji, you have lost the key.
Ndi la wenye mizaha, la wasengenyaji, umepoteza funguo.
If you have lost your prayer life,
Kama umepoteza maisha yako ya maombi,
you pray ile ya Yesu nisaidie, niende kazini na nirudi. Amen.
amen.
The only thing when you remember God is when you have sima on your table.
Ile kitu unakumbuka Mungu kuomba, unakumbuka Mungu na wakati sima iko mezani.
You don't even pray asking God, you pray looking at the sima.
Uombe hata ukimwangalia Mungu, naomba tu ukiangalia ile sima
And then a big amen.
na kisha unasema amen kubwa.
That is what you have taught your children.
Hiyo ndio umefundisha mtoto wako
That prayer is very important during eating.
ya kwamba maombi ya muhimu sana wakati wa kula,
Not when they go to pray.
si wakati unapoenda,
Not gathering them and telling them what God can do for them.
si kwamba utawakusanya waambie kile Mungu anaweza watendea.
They only need prayer when they are eating sima.
Wanataka tu maombi wanapotaka kula sima. Hicho ndio umefundisha.
You have lost your key.
Umepoteza funguo yako.
Hello?
Halo.
Leo, Jeff, utachukua yako?
Kiwe.
Mwambie aliye karibu na wewe, nabii anakupenda sana.
Mwambie aliye karibu nawe, nabii loves you so much.
Na mwambie tunaenda mbinguni, sema mbinguni.
Ufalme, kile utakachofunga,
And this lock on earth
kile utakachofunga hapa duniani
will be bound or locked in heaven.
kitafungwa pia mbinguni.
Amen.
Amen.
Whatever you lose,
Utakachofungua,
that is whatever you unlock,
kile ambacho unakifungua
the heavens shall be unlocked.
pia mbinguni kitafunguliwa.
Chochote utakachofunga hiyo mbinguni.
Kimefungwa.
Hebu mgeukie mwenzako muulize anasemaje ndugu? Dada.
22:22
It says, I will place on his shoulder
anasema nitaweka mabegani mwake
the key to the house of David.
funguo katika nyumba ya Daudi, na kile anachofungua hakuna awezaye kufunga, na anapofunga hakuna awezaye kufungua.
And what he opens, no one can shut. And when he shuts, no one can open. Now, you need the right key.
Wahitaji funguo ya sawa,
The right keys in order to enter where you want.
wahitaji funguo za sawa kuingia pale unapohitaji kuingia.
There are many keys.
Kuna funguo nyingi, kuna funguo nyingi.
There are many keys. You'll go and find them, find out about these keys.
Utaenda utafute hizo funguo.
It is a bunch of keys.
Ni kifurushi cha funguo, ni funguo, ni kifurushi cha kifunguo.
Si kimoja, it is a bunch of keys. One key is called key of authority.
Ufunguo wa kwanza unaitwa wa mamlaka.
If you don't have authority, you are finished.
Kama una mamlaka umeisha.
Ndio unaketiwa na kuketiwa na huwezi kujitetea.
Mamlaka watakuangalia, wataangalia macho yako.
They will look at you. They look at your eyes. And they say, hapana, huyo achaneni naye. Wataenda kwa yule mwingine ambaye analia peke yake. Authority.
Mamlaka, lazima uwe na mamlaka.
You must have authority. Wherever you are, you must be authority.
Popote unapokuwa uwe na mamlaka.
It's only a slave who does not have authority. It's only a slave.
Ni mtumwa tu asiyekuwa na mamlaka.
Are you a slave?
Wewe si mtumwa,
You need to have your own authority.
yapaswa uwe na mamlaka yako.
Ni vibaya kupelekwa vile mtu anataka wanadamu wengine.
Funguo nyingine ni funguo ya haki.
All right?
Sawa?
There is the key of peace.
Kuna funguo ya amani, kuna funguo ya furaha, kuna funguo ya uweza.
There is the key of joy. There is the key of power. Those are The keys.
Hizo ndio funguo.
Key of peace.
Funguo za amani.
Key of joy.
Funguo za furaha.
Key and kuna ingine imeacha. Key of love.
Funguo za upendo.
They said there is key that hiyo authority ndio inaanza. The key of authority ndio inaanza. All right?
Ya mamlaka ndio inaanza.
Ndio inaanza. Those are the keys you are supposed to have.
Hizo ndio funguo napaswa uwe nazo.
Those are the keys that Jesus gave you.
Hizo ndio funguo ambazo Yesu alikupatia.
And that's the keys that Jesus took from the devil.
Na hizo ndio funguo ambazo Yesu alitwaa kutoka kwa shetani.
And you know what?
Na unajua nini?
You know I'm through.
Je, unajua nimemaliza?
Maliza. Given the key.
Yesu amepeana funguo.
It is already at your disposal.
Tayari iko wazi kwako.
It's a bunch of keys.
Ni furushi la funguo.
Bunch.
Ni furushi.
Make sure that each key you have.
Hakikisha kwamba kila ufunguo uko nao.
And it is by faith.
Na ni kwa imani.
And know this, it is a battle.
Na ujue hivi ni vita.
The enemy will not allow you to have some of the keys.
Adui hata kuruhusu upate funguo zingine.
You have to take it by force.
Ichukue kwa lazima.
Since the time of John the Baptist till now, the kingdom of God suffers violence.
Tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unateseka, na ni kwa wenye nguvu wanachukua kwa lazima.
And it is only the violent who take it by force. So you have to be violent.
Lazima uwe na nguvu.
Wacha kubembeleza shetani hapo. Shetani mbaya. Usimbembeleze. It is by violence that you take.
Ni kwa lazima unachukua.
You take.
Unachukua.
Unakataa. Unakataa, unamwambia shetani hapa uvuki. Hapa uvuki. If it is your marriage, unamwambia hapa uvuki. Kama ni watoto wako hapa uvuki. Kama ni nini hapa uvuki. It is a war.
Ni vita.
He is violent, but you must be more violent than him.
Ni mwenye fujo, lakini uwe na nguvu zaidi kuliko.
And you have power because your sword is a two-edged sword.
Na unaweza, kwa sababu upanga wako ni upanga ukatao kuwili.
When he sees it, he flees.
Akiona anatoweka, kwa sababu anajua hawezi simama.
Because he knows he cannot stand that sword. But where is your sword?
Lakini upanga wako uko wapi?
Chini ya kitanda. May the Lord bless us.
Bwana tubariki. Be restored.
Wote maisha yanarejeshwa tena.
The life has been restored.
Maisha yanarejeshwa tena.
The life has been restored.
Maisha yanarejeshwa tena.
And victory belongs to us.
Na ushindi ni wetu.
Victory belongs to us.
Ushindi ni wetu.
I declare victory belongs to us.
Natangaza ushindi ni wetu.
Victory belongs to the church.
Ushindi ni wetu kanisa.
Victory belongs to the sons of God and the daughters of God.
Ushindi kwa wana wa Mungu, binti wa Mungu.
Somebody shout yeah. And for sure, as the servant of God was preaching, and she said, nothing could stop.
Kwa hakika kama mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri na aliposema hakuna kinachoweza kuzuia, hakingeweza kuzuia ufufuo wa Yesu.
Nothing could stop the resurrection of Jesus. That is the same way.
Hiyo ndio njia hiyo hiyo.
Nothing can stop what God has for you.
Hakuna cha kusimamisha kile Bwana anacho kwako, kile Bwana anachokuandalia.
What God has for you. I am declaring today, nothing will stop your destiny.
Natangaza leo, hakuna cha kusimamisha hatima yako, hatima yako, hatima yako katika jina la Yesu.
Your destiny. Your destiny. In the name of Jesus. Somebody shout yeah. Nothing will stop your children.
Hakuna kitasimamisha watoto wako, hakuna kitasimamisha watoto wako, hakuna kitasimamisha taaluma yako, hakuna kitasimamisha biashara yako, hakuna kitasimamisha huduma yako.
Nothing will stop your children. Nothing will stop your career. Nothing will stop your business. Nothing will stop your ministry. We are announcing today by the power of the risen Jesus.
Tunatangaza leo kwa uwezo wa mfufuo Yesu, kuanzia leo tuwashinde.
From today, we are victorious. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. Hey, oh, hey, oh, victory. Victory belongs to Jesus. Hey, victory belongs to him. Oh, oh. I am saying victory belongs to Jesus.
Nasema hivi, ushindi ni wa Yesu.
Where is Jesus now?
Yesu yuko wapi sasa?
He reigns, and in us, by the Holy Spirit, He is with us.
Anatawala na ndani mwetu kwa uwezo wa Mtakatifu yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi.
He is with us. Witchcraft and
Uchawi na uganga hautasimamisha.
will never stop him. We are victorious. I am announcing again and again.
Tuwashindi.
We are victorious.
Natangaza tena, tuwashindi, tuwashindi,
We are victorious. Oh my God. We are victorious.
tuwashindi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We are victorious. We are victorious.
Tuwashindi.
When we come out of this place, we are not going to be quiet.
Tunapotoka mahali hapa hatutanyamaza, tutainua sauti zetu, tutatangaza Yesu amefufuka, Yesu anaishi.
We shall lift up our voices. We shall declare the risen Jesus, the living Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
You are never bound.
Wewe haujafungwa tena, tuko huru kwa jina la Yesu.
We are free in Jesus' name. Give the Lord a clap as you sit down.
Asante, asante,
We are never bound. We are free. God bless you.
tuko huru. Mungu awabariki.